Watu wawili. Ni kweli kabisa, ni kuonesha mfano kwamba walimwamini sana. Leo hayupo, lakini mafundisho yake yapo. Mwenyezi Mungu kamchukua, lakini katuachia taa zake, katuachia mwongozo wake. Kwa hiyo tumwamini. Haya masala ya riziki haya itakiwa tutizame serikali ya Kiislamu, kwa sababu duniani kuna serikali mbili hivyo. Kuna serikali ya Taghut ambayo yaidukumul faqra, ambayo serikali hii ya Iblis siku zote inatuahidi kukosa na mambo machafu. Ndio maana mtu kadri anavyozidi kuwa na kipato kidogo au akiwa maskini, maovu yanazidi kumjia mbele kama aliokata tamaa. Hata ukifanya research utakuta maskini, watu wengi walioingia katika fornicate, katika uchafu wa ngono na uzinifu, unakuta ni mtu mlala hoi. Mpaka wenye kusema anasema uzinifu ni starehe ya maskini. Sasa mtu anakata tamaa. Kwa hiyo shetani yeye siku zote anakuonesha kuishiwa. Ndio maana logo ya serikali yake ni ajalatun, ni pupa. Tumesema taanni min Allah wal ajalatu min ash-shaytani, pupa. Ukiwekwa msikitini hapa, shetani anakuambia iba, unakuwa na pupa kidogo. Ukiwekwa sehemu ya kuaminiwa, unanyakua, huna utulivu, huna subira kabisa, na unaona kama utapata, lakini shetani anakutakieni matatizo. Umeiba, umewekwa ndani, huna ulichokipata. Umeiba, umehatarisha, umepigwa shaba, umefanywa kadha, umeonekana tapeli. Lakini kwa bahati mbaya hawaachi mpaka viongozi. Maimamu wengi saa nyingine hutolewa misikitini, lakini hasa hasa ukichunguza, imamu si mwaminifu katika sadaka za msikiti. Kachukua sadaka si mara moja wala si mara mbili wala si mara tatu, japo sio tabia ya maimamu. Lakini shetani kwa sababu anampitia kila mtu, hiyo ndio logo yake. Wakati serikali ya pili ni serikali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yaidukumul maghfira wa rahma. Serikali hii inatuahidi kusamehewa na kufanikiwa na rehma na neema na maisha na kadhalika, na logo yake inataka upole, hasa kuendea maisha. Tusiwe wazembe, lakini tusiwe na pupa, hasatan siku hizi tulizokuwa nazo, hasa sisi watu wa akhiri zamani, ndio itakiwa tu relax. So japo dunia sasa hivi inaisha, lakini hivi sasa dunia imepoa tofauti na zamani. Dunia hii ilikosa utulivu kabisa. Dunia ilikuwa ina vituko vingi, hii ilikuwa na viumbe wabaya kabisa. Ilikuwa zamani dunia, mtu mmoja akifanya dhambi, watu wote lazima watiwe katika mitihani na majaribio makubwa. Na hili Nabii Allah Musa mpaka alimuuliza Mwenyezi Mungu, kulikoni? Mtu mmoja akafanya dhambi zake mwenyewe kajifungia, lakini mkongoto kwa sisi wote na wewe Mwenyezi Mungu ni adilun, ni mwadilifu. Kwa nini? Ndio pale tukaona katika hikaya Nabii Musa akapatwa na nuas, usingizi, alafu akang'atwa na siafu mmoja. Aliposhtuka alimuua siafu yule na siafu wengine waliokuwa wanakaribia wote akawachoma moto. Mwenyezi Mungu akamuuliza, kulikoni? Mbona unawachoma moto? Ambia wamening'ata. Wangapi? Mmoja tu. Na hao wengine? Asema nachelea nao watakuja kuning'ata. Maneno yakawa na mizani. Mwenyezi Mungu akasema, basi ndio hivyo hivyo unavyosema Musa, anakosea mmoja na kuadhibuni nyote, so na mimi nachelea na wengine wataanza kuwa waasi. Maneno akawa na mizani. Ndio maana sasa Nabii Musa akisali salatu istisqa, wanaomba mvua, ukame umezidi. Walisoma dua zote mnazozijua nyie na msozijua, kunuti zote zimesomwa.
Nabii Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, mbona dua tushamaliza? Akaambia sio mbali, ndani ya msikiti, na baina sufufi musallina rajulan as, katika safu za wasalihina kuna mmoja ananiasi, na kama ananiasi hata tone la mvua haliji, mtakufa na kiu, wanyama watakufa, wadudu watakufa, mpaka atoke kabisa mazingira yenu. Ndio nabii wa Mungu Musa akatangaza, man kana asiyan lillahi falyakhruj min huna, anayemwasi Mwenyezi Mungu atoke, anatuumiza na hii si sawa, na hata akitoka hatumwachi hivi hivi, tumeteseka kwa ajili yake. Kawa mkali yule bwana, akaogopa, akarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kutubia kisiri siri, na mvua ikanyesha. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa. Nabii Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, mbona hajatoka na mvua ile? Asema qad taba wa rajaa, ametubu, amerudi, amejutia. Basi tumuone, tumtie alama, tujue kumbe ndio huyu. Mwenyezi Mungu akamwambia satartuhu mundhu ma faal, nilimpa stara wakati anafanya dhambi zake mwenyewe. Alyawm qad taba wa raja, leo ametubu amerudi kwangu, siwezi kumkashifu. Laqad tasalahna, yani kuonesha tu kwamba dunia ya wenzetu ilikuwa na moto na hekima za Mwenyezi Mungu kutotuweka sisi kule, pengine tusingeweza kuishi, tungekufa. Sayyidina Nuhu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, katika wajukuu zake waliotokamana na mtoto wake anaitwa Yafith, alizaa watoto ambao ni binadamu lakini wakorofi, wanaishi sana, hawezi kufa mpaka aone mjukuu wake wa 1000. Viumbe hawa wanadamu ya moto, kwa kifupi walikuja kuitwa Yaajuja wa Maajuja. Walikuwa wanatafuna mpaka watu. Akaja mfalme Dhulqarnain akatengeneza ukuta mkubwa ambao ukuta huu uko China mpaka Iraq. Wamastata'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqaba, mpaka hawezi panda tena. Sasa unateleza kama tiles, kama marumaru. Viumbe kama hawa wangekuwepo leo, dunia haina utulivu. Angalia COVID-19 ilivyokuja tu, tumetikisika kidogo, na si hao peke yake. Kabla ya miaka 50 kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kuna ndege wanaitwa Bakhati na Waarabu, rock wazungu wanawaita miamba. Ndege anaitwa mwamba, ni mkubwa sana, yani anamnyakua tembo, ndo chakula cha mtoto wake, anampelekea mtoto wake. Niambieni, ndege hao wangekuwepo leo ingekuwaje? China kule kulikuwa kuna nyoka wale, dragon wale, wanatema moto wa shaba, gesi. Unajua gesi inakata chuma mara moja. Kuna magorizila na viumbe wengi. Dunia ilikuwa hainogi, ilikuwa ina shida sana. Mwenyezi Mungu wote hawa akawaondosha. Kwa nini kawaondosha? Kwa sababu tu ya kumleta Mtume Muhammad. Ndio wale wenzenu tunaokuwa na macho ya mbali, ile siku ya kuzaliwa kwake tu ndio maana tunapenda kuiadhimisha sana, sababu kuja kwake ni nuru katika ulimwengu, ni rahma. Unajua rehma hizi ziko 100, 99 Mwenyezi Mungu amezizuilia akatuonee huruma siku ya Kiyama. Moja tu ndio ino trendi duniani. Miongoni mwa rehma hizo ni Mtume Muhammad. Allah alisema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka we Muhammad isipokuwa uwe ni rehma. Tena akasema lil alamin. Al alamina ni jamu ya alam. Angesema lil alimin ingekuwa ni jamu ya alim, ingekuwa ni binadamu peke yao, lakini alamina ni nyulimwengu, na nyulimwengu si moja. Baadhi wasema nyulimwengu zipo karibia 40, wengine 37, kama hizo pande alizozunguka Dhulkarnain na ndugu yake Khadir, walienda katika malimwengu mpaka kuna watu lugha za kawaida la yakaduna yafqahuna qawla, walifika huko.
Sasa kote huku rehma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimeenea na ulimwengu umekuwa na utulivu mkubwa. Ndio maana wengine wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ile siku kupasuliwa kifua chake na kutolewa moyo wake na kuoshwa, wanaza makana bihi min al-adha, kuondoshwa kilichokuwemo ndani. Wengine wanadiriki wanasema sio uchafu, wanasema iliondoshwa uchafu, wanasema si uchafu, Mtume hana uchafu. Wengine wanasema ni nyongo, wengine wanasema si nyongo. Baadhi ya wanazuoni wakasema iliondolewa nasi fungu la rehma ili lisimwelekee Ibilisi peke yake. So mtume yeye ilikuwa ni rehma kwa dunia nzima. Sasa kwa sababu yeye ni rehma, ulimwengu mzima sasa ukawa umepoa, umetulizana. Ndio maana mtume alikuwa miongoni mwa tabia zake. Tunazungumzia maisha, napita tu, hatuzungumzii mtume leo, japo ni muhimu kila saa kumtia mdomoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikerwa, akiudhiwa, na ameudhiwa mara nyingi. Asema mwenyewe, nimehofishwa, nimeudhishwa, kutiwa maudhi kwa ajili ya Mungu bwana, hakuna mfano zaidi ya mimi. Mtume kaudhiwa sana. Kama wewe ushawahi kuchafuliwa roho, usilinganishe na mtume. Yani katika dunia kwa kifupi, mtu ambaye ashawahi kutiwa kero namba moja ni mtume peke yake, hakuna mfano wake. Wewe unaudhiwa mwaka mpaka mwaka, na maudhi yako yana limit. Mke kakuudhi, mmeachana, yamekwisha. Mtume kila leo anaudhiwa. Wewe umeudhiwa mara moja ukataka kuua, umeudhiwa mara moja umetukanwa. Lakini mtizame mtume alikuwa akiudhiwa, akikerwa, alikuwa hakasiriki. Angalia maajabu yake haya, hakasiriki kabisa. Tena ilikuwa ukimtia maudhi ndo anafurahi, ndo alivyokuwa mtume sallallahu, kwa sababu yeye aliona Mwenyezi Mungu kaniamini mimi ni rehma. Sasa nikianza kukasirika, kasiriko linaleta nakama, kasiriko linaleta maangamivu. Ndio maana kule Taif alipanda daraja kubwa kuliko wenziwe. Taif alipigwa, alifanyiwa makubwa na walikusudia kumuua hasa, lakini akaambiwa tumalizane na hawa watu. Unaona kule kulia, angalia na kule kushoto, wale ni malaika spesheli wa milima. Kwa hiyo taka tubebe jabali lile na lile, tusage sage vichwa vya watu wa hapa. Mtume akasema, kisha wakishauawa ndio inakuwaje? Asa an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawalla, mimi sitaki wauliwe, pengine hivi walivyokuwa na kasi ya kunifanyia ufedhuli, mgongoni mwao wanaweza wakaja vijana wenye kasi kama hii kuja kutangaza dini kama hii, hao wasiuawe. Mkumbuke Nabii Nuhu naye ni mtume, tena Nabii Nuhu anaitwa Abdallah, lakini ameitwa Nuhu lianahu ya Nuh, kwamba Mungu kampa silaha ya dawa. Hiyo Nuhu ni ukali wa sauti yake, alikuwa hahitaji samaa sauti kama hizi, sio afungiwe maiki, hahitaji. Yeye akisema hivi mpaka Tabata kule unamsikia. Pamoja na sauti yake kubwa yalimshinda. Akaambia Mwenyezi Mungu, hawa dawa yao waangamizwe. Tena kuangamizwa kwao, hata alokuwa kwenye mimba afe, hata kitoto kidogo usiniambie kibakie, kwa sababu kila anayezaliwa huzaliwa akiwa kafiri tu, muovu. Wote safisha, usiache hata mmoja. Lakini mtume kafanyiwa zaidi yake, yeye anasema wasiangamizwe, bado nina tamaa, laalla wakaja. Angalia rehma hiyo, na rehma hii ndio tunaosafiria nayo, ni kama nyota yetu ile, hatujajua tu, hatujajua kumchuma Mtume Muhammad. Wallahi kisago kile kikasimama. Wanasema babu wake watano Imamu Shafi rahimahullah, babu yake watano anaitwa Mus'ab, alikuwa ni miongoni mwa wale vijana waliokuja kumpiga Mtume Muhammad. Kwa hiyo angekosa subira hii na rehma hii, leo ingekuwa hakuna cha Imamu Shafi wala nani.
Subira yake imezaa matunda. Kwa nini asipande daraja? Na mwenyewe akasema ana rahmatun muhdatun, mimi ni rehma, nimekuja kwenu free of charge, nimetolewa bure, neemekeni na rehma hiyo. Kisha sehemu nyingine sema innama, kwa adatu hasli, innama bu'ithu rahma wala ub'athu la'anan, mimi nimetumilizwa kwenu, mimi ni rehma, si mtukanaji na kulani lani watu na kuwaapiza watu, wallahi nitakuonesha, nitakufanyia dua ukai ndugu yangu. Hayo maneno ulikuwa huyakuti kwa Mtume, na ndio maana hata Qur'ani kila inapomzungumza ilikuwa ikichunga heshima zake kubwa sana, ilikuwa ikizungumza mengi kuhusiana na yeye. Inna atainaka al-kauthar, ili nalo limebeba riziki. Sura hii tutaieleza mbeleni kidogo. Fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar. Mtume ni mshindi wa wenzie kwa sababu yeye ni rehma. Inna atainaka al-kauthar, kwa kweli wewe tumekupa status kubwa. Al-kauthar ni jaha, ni kuitikiwa na nyumati nyingi. Hakuna mtu alipata wafuasi kama Mtume Muhammad. Lakini al-kauthar inaingia mambo mengi, lakini inna ataina, hichi kilma cha a'ta hutumika mara nyingi, mara nyingi kutoa kichache, lakini atainaka hutumika kutoa kingi, hutumika kutoa kingi. Wa utiya zaka, mambo ya zaka amekuja kwa ata, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki kupewa kidogo, apewe kingi Mwenyezi Mungu. Lakini kwa mtume kwa nini imekuja inna atainaka? Kana kwamba tumekupa kichache. Si kichache alichopewa, kapewa mengi sana. Hilo rehma peke yake linatosha. Lakini lugha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza na mtume hutizama makamu yake, bimaana ni kuonesha hata hayo yote tuliokupa kwa namna ulivyo, wallahi alazim, bado hukustahili. Yani tunayaona sisi ni machache, lakini hakika amepewa mengi sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana wanawachuoni wanasema hata tukiifasiri Qur'an, kwanza hii rehma ndio tunaizungumzia kwa sababu ndio riziki tunaotaka kuizungumzia, na hotuba ya leo inshallah na hii itakuwa tu fupi, kifupi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapojaribu kumzungumza, kwanza tujue Qur'ani nzima yote imejaa sifa zake, au nusu ya Qur'ani ni sifa zake. Kwa hiyo wanasema hata ukiifasiri aya yoyote ile, kabla hujaifanyia fasiri, itizame kwanza makamu ya Mtume Muhammad, kwa sababu wengi tumepona sababu yake na tunaendelea kuneemeka, na tungemchambua tungeona sisi umma, sisi tuna bahati ya mtende. Sema tu asokuwa na bahati habahatiki. Wa Nabii Ibrahim Khalilur Rahman, wattakhadha Allahu Ibrahima khalilahu. Nabii Ibrahim cheo chake, Mtume alimkuta mgongo wake kaegemea peponi. Nabii Ibrahim si mchezo, ana status kubwa, lakini alitafuta atapata nafasi ya kukaa angalau awe raia kama mimi na wewe. Akaona nafasi hiyo si mchezo mchezo kuipata, watu wenyewe washasajiliwa, hana nafasi. Akaomba angalau atajwe, angalau tumtaje mwishoni, hizi ndimi za mwishoni zimtajetaje. Ndio pale unakuta katika salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Kaomba, si kwamba limekuja kuja tu, kaomba kwa sababu hata kutajwa tu katika umma huu kuna vitu wanavuna. Vipi mimi na wewe tukao ni naibu rasul, sisi ndo badala ya Mtume Muhammad. Ndani yake kuna kitu hapo. Nabii Musa aliomba kuja kukaa kabisa, aache hata cheo cha utume, hiyo fursa hakuipata. Kwa hiyo sisi wenye mtume wetu, Qur'ani nzima yote mnavyoiona mabwana imekuja kumzungumza, yaani Qur'ani imejaa sifa zake pamoja. Qur'ani maneno ya Allah, ndio maana hata umri wake umeapiwa, nguo tu anaovaa imetajwa, wa thiyabaka fatahhir, sura yake imetajwa, qad nara takalluba wajhika fi samaa falanwalliyannaka qibla, yani wajhu nabii, mgongo wake umetajwa, alladhi anqala dhahraka dhahru nabii.
Unasema mgongo, kifua kimetajwa, alam nashrah laka sadraka, sadrun nabii. Ina maana huyu leo ndio itakiwa tusafirie naye na tumfaidi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukitaka kufasiri aya yoyote, kwanza angalia makamu yake. Mfano, kuna aya moja, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, mpaka mwisho. Wengi tunafasiri liyaghfira laka Allah, ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yaliyopita na madhambi yajayo. Kirahisi rahisi tu, madhambi yako. Sasa mimi naomba kukuuliza, kweli madhambi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yapi madhambi yake? Dhambi yake ni nini? Kwanza hata akiifanya haiandikwi, maasum. Kwa lugha fupi, hana dhambi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ndio kwenye dhambi, hana dhambi. Na dhambi katika lugha ya Kiarabu zina majina mengi. Allamam ni dhambi, asayiat ni madhambi, lakini pia khata ni madhambi. Na haya yana maana yake kuja hivi, maana jina likija, kwa mfano khata ni madhambi yale ya kurudia kurudia, ndio ikaja kullu bani adama, kila mwanadamu ni mkosa, imekuja kwa khata, kwa sababu madhambi yetu leo tunafanya, kesho tunafanya. Au aya nyingine, inna firaun wa hamana wa junudahuma kanu khatiin, Firaun na Hamana na askari wao wanaopokea amri kutoka kwao walikuwa ni wakosa wa kurudia rudia, hawakuchinja mara moja madhambi yao. Lakini ukisema dhamban pia ni madhambi, lakini dhamban tofauti na lamam, dhamban tofauti na sayia, dhamban tofauti na khata na majina mengine ya madhambi, kwa sababu dhamban ni ile mijidhambi mikubwa mikubwa, midhambi ya ushirikina, midhambi ya ulezi, ya uzinifu. Jamani, ni yeye ndo Mtume anasibishwe na mijidhambi kama hii? Haiwezekani kabisa. Ndio maana kabla hujafasiri, tizama kwanza makamu ya Mtume Muhammad. Na hii dhamban pia ni masdar, manake adhnaba yudhnibu dhamban, na masdari siku zote ikizifishiwa kitu nyuma yake ina uwezekano mkubwa ikawa ni fa'il au ikawa ni mafuul. Hurufu khitab, ukitizama baadhi ya aya inaweza ikawa dhamban ni dhambi alizozitenda Mtume mwenyewe au ni dhambi alizotendewa. Na kama inaweza kuingia huku na huku, mbona tunakimbilia hili la mwanzo, dhambi zako? Kwa nini tusiseme dhambi alizofanyiwa? Labda nikupe mfano kidogo, mifano miwili mitatu. Nataka tu kumpromo Mtume nimalize mada yangu. Ukitizama Suratu Maida, iko aya inasema faman taba min ba'di dhulmihi, na atakayetubia anatubia madhambi kwa dhulma azozifanya. Faman taba min ba'di dhulmihi, hapa moja kwa moja inakuja kwa fa'ili, mtenda madhambi. Lakini ibara kama hiyo hiyo ikaja sehemu nyingine ikasema katika Suratu Shura, wala man intasara ba'da dhulmihi, na atakayenusuriwa baada ya kudhulumiwa kwake. Huku imekuja imekuwa ni mafuulu, huku ametubia madhambi yake, huku amenusuriwa dhulma zake. Sentensi ni ile ile kwa nasi za aya, lakini huku imekuwa ni fa'il, lakini huku pia imekuwa ni mafuul. Lakini pia ipo aya nyingine, wayatanajawna bil ithmi wal udwan wa ma'asiyati rasul, na wakanong'ona kwa madhambi na uadui. Wa ma'asiya, ma'asiya ni masdar, wa ma'asiyati rasul, na kumuasi mtume. Sasa hii ukiitizama unaweza ukaifanya ni fa'il kwamba mtume kaasi, na unaweza ukaifanya vile vile mafuul. Lakini sasa ili uyajue hayo, wanasema ukitaka kufasiri Qur'an na kuitafuta daraja ya mtume, kwanza angalia sibakul kalam, angalia maneno yalivyotangulia mbele yalikuwa yanakusudia nini, lakini pia uangalie siyakul kalam na lihaqul kalam, maneno ya sasa hivi yanataka nini na ya baadaye yanalenga nini. Mfano ukitizama sibakul kalam, Ukitizama maneno yalivyotangulia mbele, ukitizama hapa katika maneno, katika dalalatu sibaq, sorry, kuna dalalatu sibaq. Ukitizama kilichotangulia mbele, Mayahudi walikuwa na tabia wakija kumsalimia Mtume husema sama alaika, yani wakikusudia laana, umauti, maapizo, hawasemi assalamu alaikum. Sasa kwa sababu hii dalalatu sibaq, basi hapo tutajua maasiyati rasul inakusudia maasi waliotenda kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika dalalatu sibaq utaona hivyo, dalalatu lihaq na kuendelea. Sasa pia kutokana na jambo kama hili, ukitizama sura yenyewe, Suratu Fath, ilikuja kile kipindi Mtume anaenda kufungua msikiti wa Maka, alikuwa anaisoma sana. Sasa sura hii inakujaje na mnasaba wa Mtume kusamehewa madhambi? Ni kwamba ni watu wanasamehewa kwa ajili ya Mtume Muhammad kwa yale waliomtendea. Ni jitihada kidogo tu, ni kuonesha Mtume makosa hana na yeye ni rehma popote atakapokuwa. Na sehemu nyingi zimekuja kana kwamba amekosa, lakini haingii akilini. Mfano katika Suratu Ghafir Allah asema wasbir inna wa'da Allahi haqq wastaghfir li dhanbik, kuwa na subira, mambo mengi uliotendewa, promise ya Mungu ni ya kweli Muhammad, lakini pia lete toba kwa madhambi yako. Sasa yeye ndo katendewa, alete toba kwa lipi? Japo Mtume alikuwa akisema astaghfirullah, namtaka Mungu istighfar na ninatubia kwake mara 70 kwa siku au mara 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi zote zinalengwa dhambi anazotendewa, na kwa sababu yeye ni rehma, yeye ni rehma, mpaka sema ana mahi yamhullahu khataya bia, mimi kifutio cha madhambi, watu husamehewa madhambi kwa sababu ya mimi. Mtume ni rehma. Sasa leo tushafahamu kumpata mtume kwetu sisi tumepata neema kubwa, na dunia tunaokwenda nayo ina utulivu mkubwa. Sasa mtume kuna maneno ameyasema, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujmau khalquhu, hukusanywa lile umbile lake katika tumbo la mamake kuna 43, bimaana kwa siku 120, miezi 4. 40 ya mwanzo na kwa pande la damu ni mambo maarufu. 40 ya pili inakuwa pande la nyama, baada ya pande la nyama na kuendelea. Pande la kwanza tone la mani, pande la damu, pande la nyama. Zikishafika siku 120, thumma yursalu ilaihi almalaku. Hapa ndo lipo nakuwa napataka, anatumwa malaika. Mama ni mjamzito, wa yu'maru biarba'i kalimati. Huyu malaika anakuja kukuandikia maisha ya aina nne. La kwanza kabisa bikatbi riziki, anakuja kumwandikia mtu riziki yake, atakula nini huyu, kipi atakachokula. Na riziki ni mambo mawili tu. Riziki ni kile unachokula baadaye kikaishia chooni, au unachokivaa kikachakaa. Unachokibakisha ni mali ya warithi tu. Riziki ni hiki unachokula. Hii riziki hii imeandikwa, ndugu zangu wa Kiislamu, na inawezekana wewe ukawa maskini, lakini riziki yako ni kubwa kuliko tajiri, kwa sababu tajiri ana miundombinu ya mambo tu, lakini hakikatan ni mfano uchukue pipa kubwa la maji la lita 20 utoboe koki, ukaona yale maji yanatoka polepole, ukaona uongeze koki ya pili, ya tatu mpaka ya tano. Hata yakija spidi yale maji hayawezi kutoka zaidi ya zile lita 20. Kama mtu kupata mapesa mengi ndo riziki yake ni kubwa, basi hawa matajiri ingekuwa mmoja anakula ng'ombe mzima peke yake wangetumalizia. Lakini inawezekana wewe maskini unakula zaidi kuliko yule ambaye anacho. Haya masala ya riziki yalivyo haya yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi ni ile imani yetu na udhaifu wa yakini zetu. Kihakika kabisa, kwanza tungemtegemea Mwenyezi Mungu, takwa yenyewe ni sehemu ya asbabu. Unajua kuna watu wapo makundi matatu. Kuna kundi la kwanza kabisa linasema Allah mfanyaji, na wallahi Mungu anafanyia mambo yao. Waman yatawakkal ala Allah, anayemtegemea kisawasawa Mwenyezi Mungu, fahuwa hasbuhu, Mwenyezi Mungu anamtosha. Na watu kwa sababu wasiwasi wao upo katika kipato, wayarzukuhu, atampa riziki kwa surprise. Mipango yake ni kwenda kwenye ubao wake apate 20,000 kabla hajafika, kwa sababu ya ile takwa peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa zaidi ya hizo, na haya ni mambo ya Mungu. Lakini Mtume akaongeza, lau tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkalihi, ya raiti mngemtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea. Sikiliza maneno haya, angekuruzukuni kama vile anavyoruzukiwa ndege. Ndege hana duka, ndege hana shamba, ndege hata darasa la 7 hajakwenda, hana masters, hana PhD, zero bin zero, hata kuandika hajui. Taghdu khimasa, anatoka kwenye kiota alfajiri na mapema, ana njaa, lakini wataruhu akiwaje? Anarudi akiwa ameshiba, na kama ana mtoto amembebea. Haya ni mambo ya Mungu. Ndege utasema anakula kidogo, wadudu wawili watatu. Tembo, chakula cha tembo inawezekana chakula chake cha mara moja ni msosi wako wa wiki nzima. Hana duka, hana shamba, wako matani ya wanyama. Mwenyezi Mungu anawaruzuku. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Wewe ni binadamu kaumbwa kwa tabtabu, mambo yake mengi kidogo tabtabu. Mnyama atazaliwa leo leo atatembea, mwanadamu miezi 6 hata kukaa bado hajitambui, hata riziki yake haiji hivi hivi mpaka mipango mipango. Lakini pamoja na yote, binadamu ni bora. Mwenyezi Mungu kamwekea njia, zile njia akizifuata ile riziki yake inakuja kwa uwepesi. Miongoni mwa njia ni amali ya Rasul, ni hizi amali ambazo tumewekewa, hizi amali za Kiislamu. Kutahariki ni sunna ya Allah, walan tajida li sunnati llahi tahwila. Kufanya kazi ni system ya Mwenyezi Mungu, na uwezi kula kwa mfumo huo bila ya kazi, lakini si kweli. Sunna ya Mwenyezi Mungu alioiweka, kadari ya Mungu alioiweka, kuna baadhi ya mambo yanabadilishwa na silaha moja Allah kaiweka. Silaha yenyewe ni silaha ya dua. Yaani kuna baadhi ya dua ukiziomba zinabadilisha mpaka ile kadari ya Allah inarudi. Uliandikiwa we riski, lakini inakuja kidogo kidogo kwa shida, mashaka. Na tukisema riski tusiseme kula tu, mambo mengi. Cha mwanzo kinachotrendi Dar es Salaam hapa, ugumu wa hali, kodi, kusomesha watoto na wengine. Nimeenda kama nchi ya Kenya, nimefika Kenya pale nikaona Mkenya kuja kuishi Tanzania anaweza, lakini Mtanzania kwenda kuishi Kenya ni muhali, kwa sababu pale Kenya sijaona kupanga chumba kimoja kimoja, lazima uchukue upande mzima, na nyumba nyingi za kule ni maghorofa kweli kweli. Kwa hiyo nimeshuhudia, kwa sababu sisi kazi zetu ni kuombea dua. Sasa watu wanakuja na matatizo, akwambia nimemrudisha mke kwao kwa sababu kashindwa renti, kashindwa kupanga na nyumba zina, yani Mombasa utaiona ndogo, lakini maisha yao expensive kweli kweli. Yani kama huna hela una kweli kweli, na kama unazo unazo kweli kweli. Kwa hiyo kuna watu wanamrudisha mkewe kwa sababu hana pa kumweka. Hakuna chumba kimoja kama Dar es Salaam. Huko Buza umepata chumba chenyewe 15,000, tena kina umeme ndani, maisha kidogo mepesi. Kwa hiyo kinachowasumbua watu kodi, chengine mashule. Maana hivi sasa mashule yamekuwa kasi, kwa hiyo maisha yamekuwa na ukakasi mkubwa. Haya yote Mtume aliyaona sallallahu alaihi wasallam, na haya yote Uislamu uliyaona, ukatupa hope, amani. Kwanza kabisa riziki imeandikwa. Sasa serikali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuifuata riziki inakutaka kwanza uwe mpole, usiwe na khiana, usichukue cha mtu. Unajua hatuna imani na yakini, ndio maana kuhusiana na riziki kuna kitu kinazaliwa kinaitwa roho mbaya. Utakuta mabodaboda sehemu pengine idadi yao wapo 10, kama wapo 10 akiongezeka wa 11, si aongezeke kuweka maskani tu, pengine kapita hapo pale pale kimetokea kichwa cha kumchukua, atapigwa, watapigana nusu wa wane. Unavamia maskani za watu, yani wanaona anazibiwa riziki, kwamba ataondoka na riziki zetu, kumbe riziki ya mtu mwingine hawezi akala. Hata misikitini ndio hivyo hivyo, akionekana mtu yupo pale msikitini, sasa tushatosheka maimamu, wewe unakuja hapa mambo yatakuwaje? Hata madarisi hivyo hivyo, watu wana wasiwasi Na riziki ataniharibia riziki yangu, haiwezekani kabisa. Kumbe riziki imeandikwa na mtu hawezi kuchukua riziki ya mwenzie. Sasa basi, riziki ni ile ile, ila njia ya kuibusti ije kwa uwepesi. Unajua riziki ina mtihani, vitu vinavyoisababisha riziki ikawa ina shida vipo vingi, na hivi vingi hivi vimeshikiliwa na serikali ya Ibilisi. Ndio maana ni riziki yako, lakini umekuwa na papara. Kwanza anakutia wasiwasi, anakuonesha utalala na njaa, utakufa maskini, mjanja kuwahi, ukipata fursa iba, shauri yako, utakuwa maskini wewe. Na wewe mwenyewe mwingine anakudanganya Ibilisi, nenda kwa mganga kapigiwe ramli, unarogwa wewe. Ameifunika na matatizo mengi mengi. Vitu vinavyoharibu riziki, cha mwanzo hasad, mambo ya kijicho, na huu ni mtandao wa Ibilisi. Akikupiga nao wewe unakuwa maskini. Cha pili, maasi. Tumesema zina yurithul faqra. Unakuta unakumbatia uchafu, unalalamika hali ngumu, lakini huwezi kuacha zinaa kabisa, unafanya kila kukicha. Sasa huku katika serikali ya Mungu inakutaka yote haya uachane nayo. Acha fornicate, usifanye maasi yote, usifanye dhambi, sababu dhambi ni deni, lazima itakutafuna, itasababisha ghadhabu ya Allah. Ukimwasi Mungu, Mungu anakukasirikia, rehema inakuwa ndogo kwako, unaanza kupata tabu. Sasa upande wa dini ni fagio la kusafisha yote haya. Angalia dini ilivyokuwa nzuri. Ukijihisi tu wewe una hasadi, wala dini haikuambii uvunje chungu, sijui uruke kwenye mti, masharti magumu. Inakwambia hivi, hebu nenda katawadhe, alafu yale maji yatie kwenye chombo, yaoge tu, ushaondosha hasad. Yani simple kweli kweli, simple kweli kweli. Ukishaoga tu kwanza wewe ushakuwa msafi, unaanza upya. Kama ni nyota basi inang'ara kweli kweli. Hilo la kwanza. La pili, jilazimishe na nafahati, jilazimishe na zile ofa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozitoa. Kuna nawafil, yale mambo makubwa makubwa. Miongoni mwa mambo yanayofungua riziki, la kwanza, na Ibilisi anakufichia, unaliona kama gumu, silatur rahim. Mtume ashawahi kusema man arada an yabsuta rizqahu, anayetaka kunjuo la riziki akaongeza na kutanuliwa athari, umri. Kumbe hata umri tunaweza tukautanua ukawa na baraka. Falyasil rahim, aunge kizazi, shughulika na matatizo ya jamaa. Hili peke yake linafungua riziki. Hili la kwanza. La pili, sala hizi za usiku. Hizi sala za usiku zidisha sana. La tatu na la nne ya mwisho, ondoka nayo katika Ijumaa. Yani haya manne haya, ukinisikiliza ndugu yangu umewini, na hayana uongo, wallahi hayana uongo. La kwanza kabisa, kithirisha sana kutoa sadaka. Na nikisema sadaka mabwana, simaanishi pesa. Pesa ni sehemu tu ya sadaka. Baki ukitajiwa sadaka, sasa leo mchango, anayekuambia sadaka ni pesa peke yake amekughuri. Tena pesa ni sehemu ndogo tu ya sadaka. Hata masahaba walikuwa wanajua hivi, laqad dhahaba ahlu duthur biujuri, wamepita watu na pesa zao wanatoa sana sadaka, sisi tutawezaje kuwashinda? Mtume amesema sadaka sio hiyo peke yake. Ukisema la ilaha illallah ni sadaka, sema alhamdulillah ni sadaka, sema Allahu akbar ni sadaka, ukiondosha udhia njia ni sadaka, ukisalimiana na mtu tu ukitabasamu ni sadaka kubwa hiyo. Ukisuluhisha watu wawili waliogombana ni sadaka kubwa. Una wake zako wawili ukifanya uadilifu tu usawa, hii ni sadaka kubwa. Ukienda kule chooni kumeharibika ukaweka sawa, ni sadaka kubwa kweli kweli. Na kutoa pia ni sehemu ya sadaka. Ukiishi kwa mfumo wa kisadaka, sisi tuna viungo 350 mwilini, kila kiungo itakiwa kila siku ukitolee sadaka. Leo ukiamka asubuhi, nimemsalimia mtu kwa bashasha, nilishatoa sadaka. Nimeamrisha mema, umetoa sadaka. Nimekataza maovu, nimetoa sadaka. Hii hutuba nipo mwenzenu natoa sadaka hivi. Na haya ndio maisha ya kuishi. Yaani ukifikiria sadaka ni kutoa pesa, utachelewa sana, mambo mengi yatakupita sana. Kithirisha kutoa sadaka. Mtoaji sadaka promise anazopewa na Allah, la kwanza sio kwamba analetewa riziki. Si tumesema riziki imeandikwa, tajribu la riziki inafanya kuivuta, ilikuwa mbali inavutwa kama sumaku pa. Kwa hiyo utakula hata kile ambacho wallahi hujaandikiwa, kwa sababu hizi kalamu zilizotuandikia mambo ya riziki haya, Mtume amesema rufiatil aqlamu wa jufati suhuf. Jamani, zile kalamu zimenyanyuliwa na zile daftari zishafungwa. Ina maana ukija hapa duniani La tazidu wala tanqusu wala yahdithu hadithan illa biqadaihi, hakuna kitakachozidi wala kupungua. Huwezi hata uwe mchawi, danganywa na mpiga ramli, na ukifika unamshukuru tawile, naomba unisaidie mambo magumu, hawezi. Mwingine mpaka anaenda makaburini kutambika, pengine riziki, haiwezekani. Yale mambo yashafungwa. Lakini Mtume alipokwenda Isra alisikia sarifi la zile kelele za kalamu zinaandika, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu. Kuna mambo yanadilitiwa, mengine yanabakia vile vile. Ina maana kuna kadari zinabadilishwa. Mungu kashaamua mambo kama yale madaftari mafaili yamefungwa, kinachobadilishwa ni kipi? Dua hizi. Mtume akaona kuna vitu vinapanda, vingine vinashuka. Alipouliza vinavyopanda nini? Haya matendo ya watu, madua ya watu yanayoshuka majibu yao. Kwa hiyo unawezekana una uhai wa madeni na umeandikiwa hivyo, usipokuwa mtu wa dua umekwisha. Ndio maana Uislamu, Qur'ani si na maneno matano, miongoni mwa maneno yake matano si at-tauhid, tabshiri, indhar, qasas. Fungu kubwa adua, maombi. Yani maombi kuna siri, omba sana. Sasa hizi dua kuomba, kuna dua utafaul, dua zile za kimatendo. Miongoni mwa dua za kimatendo ili uwini, kithirisha sana sadaka. Ukiyaweka mbele hayo, huna haja ya kumuibia mtu. La mwisho kwa umuhimu wake, tumeambiwa tumswalie Mtume. Tumswalie vipi? Hadithi imekuja hivi, yule Kaab alivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ubay bin Kaab alisema nitakuswalia robo siku, akaambia tawile. Nitakuswalia nusu siku, tawile. Tufanye thuluthi, tawile. Kisha akaambia masaa 24 nitakuswalia Mtume. Mtume akamgeukia akamwambia, sasa wewe mtoto wewe. Na akimwambia hivyo ndio tumeambiwa sisi hapa Mwananyamala, ikiwa wewe utakithirisha kuniswalia mpaka siku nzima, basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea hamu, ghamu. Na ghamu si shida moja peke yake, yani kila unachokihitaji hakijakuwa kitakuwa. Sasa ili umswalie Mtume kwa siku nzima, mfano kama mimi leo mwenzenu nimeamka nikasoma Suratu Kahfi, maana ni amali muhimu siku ya Ijumaa. Amali muhimu baada ya Suratu Kahfi kinachofuatia ni as-salatu ala nabii, kumswalia Mtume. Sasa ile kumswalia, ili nimswalie siku nzima, nimepiga hesabu tu kichwani, nataka mambo yangu yawe hivi, nikamswalia mara 1440, nikajipigia mahesabu hii.